Mimi nitamwacha aishi na mpendaye, ila pesa zangu atazilipa na uhakika atazilipa.
Kwa hiyo utaenda kumfungulia kesi?
Lazima nimfungulie kesi mahakamani.
Sasa hapa unasikia Mo. Kwa sababu amesema tukiingia Sasa ina maana nyumba ndio hii.
ndio.
Tumuulizie. Asijajua watu muulize sister.
Dada mambo?
Habari.
Uko poa?
Shwari vipi?
Samani bwana.
Samani, samani.
Sisi bwana ni wageni.
I wonder.
Amewaona.
Kwa hiyo itakuwa ndio yule.
Umeona Maka kimbia au ndo huyu?
Ndio yule pale.
Maka kimbia.
Ndio yeye.
Kakimbia.
Ndio yeye, ndio yeye.
Wewe mwana.
Kaingia chumba kile, twendeni sasa, mnasubiri nini?
Hakuna kusubiri.
Sasa twendeni, mnasubiri nini? Chumba hiki hapa.
Taratibu baba.
Taratibu sasa bro.
Ni vipi twendeni?
Kakimbia kaingia mle.
Odi, odi, odi. Odi.
Odi, odi.
Vipi?
Fungua mwana baba tuzungumze.
Amani tu, amani.
Amani.
Nani?
Njoo kwanza ndugu.
Vipi hapo?
Kama kama.
Kama kama.
Fresh.
Good.
Fresh tu. Shida vipi?
Njoo nje kwanza, tuna shida.
Shida nini?
Njoo nje, tuna shida na wewe.
Kuna nini?
Ah, njoo tu nje.
Tuzungumze. Dakika mbili tuzungumze.
Shida nini kwani?
Dakika mbili brother.
Sisi tunakuomba dakika mbili, njoo nje hapa tuzungumze.
Njoo tuongee sasa.
Wewe njoo. Wewe njoo.
Mbona kamera? Shida nini?
Wewe njoo.
Wewe njoo tuongee kaka.
Mbona mnakuja na kamera ndugu zangu? Shida nini?
Ah, wewe sikia mwanangu, huyu tukimbembeleza sana itakuwa sio sawa. Itakuwa. Oya, njoo, oya, huyu hapa, oya. Sikia. Ah, oya.
Shida nini?
Oya, sikia, huyu hapa.
Njoo,
Oya, njoo huyu.
Shida nini sasa? Mbona mnakuja na kamera?
Ndio huyu. Sikia, njoo, njoo, njoo tuongee. Njoo hapa.
Kausheni bana.
Oya, njoo tuongee babu. Sikia, njoo tuongee. Sikia, oya mwanangu. Oya, oya.
Oya, acheni vipi mwanangu? Vipi sasa? Weka hapa chini.
Sikia, sikia. Oya. Tulia, tulia.
Oya, kwa blaza mkeo ndo huyu.
Oya, tulieni babu.
Oya, sikia, oya, sikia, ngoja ni. Oya, nani Zompa? Sikia brother, ndio huyu shemeji.
Ndio yeye mke wangu Halima.
Shemeji unazingua.
Sasa unafanya
Hapa ndo upo kwenye upo Kibaha hapa kwenye biashara.
Oya mwanangu, geuka basi watu wakuone. Wewe si bingwa wa kutembea na wanawake za watu. Unazingua mambo gani?
Mke wa mtu vipi? Mimi sikujua babu.
Wewe kujua mke wa mtu?
Mimi sikujua.
Mbona umetukimbia pale?
Sasa sikia dada, mbona pale umetukimbia nje bana? Eh? Mbona umetukimbia?
Mimi sitaki kuzungumza chochote.
Unataka kuzungumza kwa ajili gani?
Hapa ndo Kibaha hapa.
Wewe umesema upo Kibaha.
Upo Kibaha, wewe msela upo Kibaha. Hapa ndo Kibaha.
Wewe sikiliza kwanza. Wewe mwanangu, kwa nini unafanya vitu?
Sikia, jikaze brother, jikaze.
Wewe kwa nini unafanya vitu kama?
Kwa mtazamaji tumwakuta hapo, tumwakuta.
Yaani wanawake wote hujaona mpaka ukaamua uchukue mke wa mtu.
Afu mshikaji mwanangu.
Alitaka mwenyewe, sasa mimi ningefanyaje?
Anataka mwenyewe nani?
Yeye.
Kwa sikia mwanangu, huyu sikia, watu wa hivi wa tabia hivi ndio wanafanya watu wanaendelea nyuma. Ona msikia hali jamaa yako anayo jamaa, afu ona mambo anayofanya.
Blaza usilie blaza.
Wewe sikia mtani kama umemutanti umepoa sana wewe, wewe ulichafu umepoa. Sikia, dada sikia, njoo tuongee.
Sikiliza. Hili swala mimi limenichosha. Yaani unajua
Wewe umesikia mwanangu? Ah, ngoja kwa
wewe sister wewe. Hauna hata huruma.
Sikia, kwani kaka imekuwaje yani? Mbona umefanya
Cheki mumeo ali wewe mwacha nayo mumeo.
Alitaka mwenyewe, mimi aliniambia lakini mimi nikamkatalia.
Sasa mwanangu, kama hivi jamaa wewe angefanya kitendo kibaya utajisikiaje?
Kwani nyinyi mnajua maisha yetu? Kwani lazima
Lakini mimi nilimwambia toka muda bana, mimi hizi issue sitaki, mimi sitaki.
Huyu jamaa unamfahamu? Huyu jamaa unamjua mjui?
Namjua.
Fanya sikia brother.
Sio huyo.
Kweli ushaujua. Hatua gani utachukua sasa? Eh?
Bado nampenda mke wangu Halima.
Ah. Sasa brother, na hii mambo bado kuongea bado unampenda?
Msikiliza. Blaza unataka umrudie mke yani umemfumania hivi unataka acha masiara bwana wewe.
Kweli kabisa.
Nakupa maneno machafu pale kwenye futari. Hayo masiara.
Mshikaji anasema anamjua jamaa, anamjuaje?
Wewe unasikia, wewe unamjuaje wewe nani?
Kwanza huku unajificha ficha, unajificha nini?
Wewe umesikia, wewe unamjuaje mwanangu?
Aliniambia bana ni mume wake huyo.
Alikwambia ni mume wake.
Eh.
Sasa kwa nini uliamua kuwa naye kwenye mahusiano anajua ni mke wa mtu?
Ah, mimi sipo naye kwenye mahusiano, sema tu mwenyewe aliforce akawa anataka.
Kausha bwana.
Shebi,
Sikiliza blaza huyu mgumu.
Shebi, fanya hivyo shebi. Wanasikia mwanangu,
Tokeni bana, tokeni bana.
Wewe yaani wewe Sawa.
Tulia,
Kweli bana, sio kweli.
sikia,
Kwambia alifanya kweli.
sikia, sikia mwanangu, tuna haya mambo tuna umesikia?
Tulieni bana.
Kwani wewe kaka unaongea nini? Unataka mfanye nini? Unataka mfanye nini? Hapa ni kwako. Wewe unataka mfanye nini?
Dada, mimi nataka mbona sikia dada.
Sikilizeni. Mimi ndio mwenye maamuzi.
Oa, sikiliza wewe.
Sasa naombeni muondoke.
17 17 dada kama ukia hata kibao,
Naombeni muondoke. Kiki bako
kibao.
naombeni muondoke.
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Naombeni muondoke.
Wewe msawa nini?
Wa.
Kwani
Umesikia? Zompa.
nilikwambia sikutaki, sikutaki.
Unasema?
Simtaki, simtaki.
Mume wako mtaki.
Mimi ndio naamua.
Mume wako mtaki.
Simtaki ndio aondoke.
Kwa nini mtaki? Kwa nini mtaki kwa naye?
Simtaki.
Kwani si umeshasikia kusema?
Kwani lazima?
Sasa sikia, Wa zompa. Zompa umesikia? Wa sikia. Pesa uliyouza nyumba iko wapi?
Inakuhusu nini?
Sisi mume wako mbona unamfanyia
Nyumba yako hiyo.
Wewe.
Wewe nyumba yako.
Nyumba gani?
Pesa uliyouza nyumba iko wapi?
Nyumba gani?
Nyumba ya Kibaha. Hela iko wapi? Pesa uliyouza nyumba iko wapi?
Haya mambo yote hayahusu.
Wewe sikiliza mwanangu.
Kaka.
Haya mambo yote hayahusu.
Wasikia mwanangu, Kaka, sema kitu kaka.
Mwambie.
Huyu mwanaume mwenzako kaka, sema kitu.
Wewe mwanaume mwenzako.
Sawa, lakini kaka, sikia sasa kaka.
Sema kitu kaka, sema kitu kaka.
Maisha magumu mwenyewe unaelewa. Sasa mwisho wa siku mtoto wa kike kama
Sasa kwa hiyo mshenzi huyu. Mshikisha adabu.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mweke shebi pembeni. Zompa, mweke shebi pembeni. Mweke shebi pembeni. Mweke shebi pembeni. Mweke shebi pembeni. Umesikia mwanangu, mbona umefanya hivyo mwanangu?
Yaani mwanangu
wewe mwenyewe kaka, si unaelewa maisha hapa mjini.
Ana pesa gani huyu?
Dada, mimi unasikia maisha magumu.
Yeshi mnakwenda kuniitia watu mimi kuja kunyoji sijui kuja na nini na vikamera na kitu gani?
Mtoto ananizingatia sasa mimi nafanyaje? Ananizingatia kila siku.
Yaani umesikia dada iko hivi.
Mimi sitaki.
Ananizingatia fresh.
Dada, shebi anakufa.
mwanangu
Ondokeni basi.
Haipo vipi sasa?
Unampikia.
Stari gani?
Kwani
Maisha magumu kaka, mjini penyewe hamna mishi.
Mimi nimpikie futari yeye ashindwa kupika.
mwanangu eti mtoto wa kiume anakuambia katika maisha magumu mtoto ananizingatia.
yaani si mke wake amekuoa ndoa kabisa.
Hivi
Simtaki sasa.
Sasa mimi ningefanyaje kaka?
ana akili huyu?
Sasa ngoja, Zompa, mimi ninachotaka kujua, usikia dada. Dada si ndio sana maamuzi. Kati ya Shebi na huyu jamaa unamtaka nani?
Simtaki Shebi aondoke.
Kabisa kutoka moyoni.
Basi.
Hela gani?
Basi toa hela zake.
Basi mpe hela zake ulizouza nyumba. Wewe si unauza nyumba.
Haya ni makubaliano yetu mimi na yeye kipindi
Hela mlikubaliana nini? Hela ziko wapi? Hela ziko wapi? Shebi mlikubaliana auze nyumba?
Sijakubaliana naye chochote.
Sikia,
Nyumba ni ya kwangu mimi, kwa nini auze yeye? Kwa nini auze?
Tokeni, tokeni tokeni.
Vibao, vibao.
Oa.
Anataka ugomvi.
Ondokeni.
Oa.
Kwani lazima?
Oa, sikia, oa. Oa.
Kwani lazima unamwoji kama unamwojije mtu kama yeye hataki?
Oa mwanangu, oa.
Unamwoje mtu kama simtaki.
Unamtaka Shebi utamtaka.
Simtaki.
Utamtaka.
Simtaki.
Wewe unamweza nani hapa?
Tulia basi.
Kaka, unasikia anachofanyia kabisa mwanangu yake.
Yaani wewe sio kwamba yangu imeridhika, lakini nyinyi mmekuja kwa shari, mmekuja kishari bana.
Wewe kwamba wewe unafikiri tungekuja kwa amani hapa yani? Unachukua mali ya mtu, unakula hela za watu.
Simwezi.
Oa, sister.
Sijachukua mali ya mtu mimi.
Wewe ndio ondoka salama.
Watokeni oa.
Ondoka Shebi, sikutaki.
Wewe tulia.
Oa. Tulia, nakanyagwa. Oa, nakanyagwa. Oa, nakanyagwa. Nakanyagwa, oa. Oa, nakufa, oa. Zomba, oa, zomba. Zomba, oa. Oa.
Inuka ngoni.
Oa. Oa, mama yangu, mama wewe.
Utaumia.
Oa, nakanyagwa.
Kukuja ya miguu.
Nakanyagwa.
Nitakumali.
Nakanyagwa, zomba, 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 nakanyagwa huku chini. Oa, navunjika mguu nakufa, oa. Oa, nakanyagwa mwanangu, oa. Oa, wewe. Oa.
Inuka sasa, inuka. Inuka, inuka.
Sogeni bwana, tokeni.
Oa, oa.
Oa mnazingua bana.
Oa, nimeumia mkono mwanangu, nimeumia mkono.
Mimi nakwambia, cheka cheka nao tutakuharibia sasa hivi.
Kaka sogea kwanza.
Nisogee wewe, tulia wewe.
Oa baba.
Wewe tulia mwanetu, wewe tulia.
Wenyewe mnani
Wewe ndio tuwezi tu.
Oa kausheni basi.
Oa, wasikie.
Wewe kati ya sisi hapa hakuna unayemweza. Wewe tulia.
Oa, sikia mwanangu, oa.
Tokeni basi.
Oa, oa, sikia mwanangu, oa, mimi nacho, oa, sikia mimi nachoona hii. Oa, huyu jamaa si amekiri. Oa, oa, sikia mwanangu, oa, njoo mwanangu, njoo, oa, acha kuzingua mwanangu, oa, sikia.
Msikize blaza, msikize blaza. Msikize blaza. Mwache, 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 mwache.
Oa. Bra.
Usimpige, usimpige, usimpige.
Sasa nakusikiliza baba.
Naomba unisikilize mimi. Naomba unisikilize, msigombane. Kwa kuwa yeye mwenyewe amethibitisha anitaki. Naomba anipatie pesa alizouza nyumba yangu. Ile nyumba ni ya kwangu mimi. Kwa nini yeye auze? Sio ya kwake.
Tafuta wewe.
Alafu yeye aendelee kubaki na hichi kibwana chake.
Pesa ya nyumba.
Pesa alizouza nyumba yangu au anirudishie nyumba yangu mimi, alafu aendelee na maisha yake.
Alipa pesa za watu.
Mutanti huyu atoe jibu, nyumba, pesa ya nyumba.
Mimi ndo nataka toa jibu pesa ya nyumba.
haya mambo tunavyozungumza nyewe mlikuwepo, mnyewe mlikuwepo. Ndaenda kuzungumza naye mimi mwenyewe.
Wewe umezungumza, wewe mlikubaliana blaza Shebi kuuza nyumba?
Kwani nyie anahusu nini?
Oa mwanangu zomba, hii tatizo.
Nyie anahusu nini? Kwanza nyie mmetoka wapi?
Sikia.
Mimi siwajui hata kwenye familia yao siwajui, sijawahi kuwaona.
Wewe usitaki kujua sisi tumetokea wapi sisi. Wewe nyumba umeuza hujauza?
Kwani mimi namjua mtu hapa?
Wewe nyumba umeuza hujauza?
Mnanijua mimi?
Umeuza hujauza? Wewe nyumba umeuza hujauza?
Zinawahusu nini? Nyie zinawahusu nini?
Wewe nyumba umeuza.
Nyie zinawahusu nini?
Wewe.
Usininyoshe kidole sasa. Usininyoshe kidole jamani.
Wewe. Afu blaza.
Unijui, usininyoshe kidole.
Oa sikiliza.
Blaza. Wewe umefumaniwa afu acha vurugu.
Sawa, lakini ashasema ataenda kuzungumza na mume wake.
Umefumaniwa. Msimpige, msimpige. Msimpige.
Poa, tuli.
Usimpige mwache. Msimpige.
Wewe mtete, utaki, njoo.
Sikia usimpige. Usimpige mu. Usimpige, usimpige mwache.
Wewe vipi?
Mwache ugombane naye tena, mwache.
Njoo. Twende, wa shebi twende.
Watafutia kesi huyo.
Shebi twende.
Ameshasema atazungumza na mume wake, nendeni
Tondoke, sikia.
Oa mtakuharibia wewe.
basi.
Ya blaza, blaza, haya maisha mwanangu, hawa wanawake hawa mwisho wake mbaya, mimi nakwambia haya maisha sasa yupe mwanaume.
Nendeni maisha.
Sasa sema baridi. We dada we. We dada we.
Nendeni bana.
Wewe subiri. Haya maisha subiri uone mwisho wake. Wenzetu. Washebi wenzetu mwanangu.
Wa shebi.
Pole mkono mwanangu Ivani. Da.
Wanyingi acha tu mimi nimkomeshe.
Na sikia mwanangu, huyu anatafutia kesi. Sasa
Yaani mngeacha tu nimkomeshe wewe.
Tuondoke, twendeni.
tondokeni.
Wa shebi twende.
Shika tujazia raia rafiki yangu kule. Da.
Ah, na nyinyi nini acheni umbea nendeni mkalale bwana.
Achana nao tuondoke, achana nao tuondoke. Achana nao mu tuondoke.
Ndio hivyo mwanangu. Yaani hapa ile
Oya, sikia, oya, sikia mambo.
Achana nao.
Oya, hamna sasa, hata anamfuata nani?
Achana nao mu.
Sisi tushamaliza.
Achana nao, achana nao au si raia wa Mbeya tu achana nao.
Mambo gani? Acheni umbea bwana, fuateni yenu afu usiku usimlae.
Achana nao hao. Au sidili nao, achana nao hao.
Da. Wewe unajua hili swali limeniuma sana.
Wa sikia mwanangu. Wa kaa hapa. Wa chukua nani?
Sikia sasa kwanza.
Chukua mtu.
Sikia, sikia.
Sikia kwanza.
Ah, mwanangu.
Blaza.
Sikia, wa.
Ah, blaza no.
Usilie, brother usilie.
No, blaza tulia.
Bro. Brother usilie bwana, maisha yako hivyo. Sikia hizi changamoto tu bro.
Nitatembea mwenyewe, nitatembea mwenyewe.
No blaza,
Ah,
Usilie brother.
kwa blaza.
sasa wewe tumekuja na sisi brother mpaka unatukataa na sisi.
Blaza. Blaza sikiliza.
Sisi tumefanya kosa gani?
Blaza. Yaani haya tukio lishatokea kama vile. Wewe unachukua uamuzi gani?
Unafanyaje sasa?
Mimi nitamwacha aishi na mpendaye, ila pesa zangu atazilipa na uhakika atazilipa.
Kwa hiyo utaenda kumfungulia kesi au?
Lazima nimfungulie kesi mahakamani na nyumba yangu lazima haki yangu ipatikane.
Wasikia mimi naona muda sio kuongea sana sio. Tuweze kumrudisha huyu jamaa hapa kwake kijito nyama, si tujichange kivingine ama mambo mengine tutaongea hata kesho. Twende maana usio salama tena huku.
Ondoke brother, ondoke.
Wa anakuja.
Oya wewe vipi wewe mwanangu? Mbona tuletea manyawe?
Wa sikia tena naye. Wa mbona mbea sana mtoto wa kiume shamba nini, acha ushamba huo.
Mbona afu mtoto wa kiume bwana tansi. Acha ushamba wewe.
Mwezi wa Ramadhani upo na wanawake, mambo ya kishamba hayo.
Tena nao hao.
Twende kaka.